Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi kuwa moja ya wachangiaji katika ripoti hii ya kamati ya maadili. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi niseme neno moja. Jambo la kujaribu ku discredit potential ya viongozi wa nchi yetu sio jambo jema sana. Tunaweza tukafikiri kwamba ni jambo la kuoneana haya kwa sababu tunakutana hapa bungeni, tunakuwa kwenye kantini, tunakunywa chai pamoja. Linaweza likajenga utamaduni mbaya sana, hasa sisi viongozi ambao tumeshakomaa tunapaswa kuwa mfano na wengine watuige. Hili jambo ni la hatari sana. Na Mheshimiwa Spika, naweza kusema kwamba discreditation ninayoiongelea hapa, wewe uliona vita tuliyokumbana nayo tulipokuwa kwenye kutafuta nafasi yako ya kiti cha rais wa bunge la dunia. Wale wale ambao walitushambulia sana wakati ule, wakikufanya uonekane kwamba haufai katika macho ya dunia, hao hao baada ya tukio la juzi kutokea, tumewaona hao hao baadhi ndio wamekuwa wa kwanza kuanza ajenda za kuanza kukupa ushauri nini cha kufanya. Kwa hiyo sisi sio wajinga wa Tanzania. Tumemwona Tundu Lissu katika mkutano wake pale Itigi, maneno aliyokuwa akiyazungumza juu ya kutoa maelekezo kwako. Jambo moja nalotaka kusema Mheshimiwa Spika, kwa faida ya taifa langu. Mheshimiwa Spika, mwaka 2023 makampuni yanayozalisha sukari kwenye taifa letu yanafanya kazi kubwa ya kizalendo, tunayashukuru sana. Tunayashukuru Mheshimiwa Spika. Wanafanya kazi nzuri. Lakini Mheshimiwa Spika, mwaka 2023 palipotokea sugar gap kwenye taifa letu, makampuni haya yalipewa kazi na Wizara ya Kilimo yaagize sukari. Nataka niliambie bunge lako tukufu, hakuna tani hata moja iliingizwa mwaka 2023. Sababu ilikuwa ni nini? To create artificial scarcity. Lakini waziri huyu Bashe kwa uzalendo wake na mapenzi yake na nchi yake, ilipotokea sugar gap mwaka 2024, kanuni zilikuwa zinamruhusu kwa madudu waliyofanya mwaka wa nyuma, kanuni zilikuwa zinampa kibali kutokurudia kosa la kuwapa tena vibali vya sukari. Lakini waziri Bashe alishuka to the ground, akashuka to the ground Mheshimiwa Spika, akatoa vibali kwa makampuni haya ambayo hawakuweza kuleta sukari. Mheshimiwa Spika, nimejiuliza jambo moja. Mimi Mheshimiwa Spika, nitakuletea ushahidi from the bottom of my heart. Nimejiuliza hivi, ripoti ya Mheshimiwa mbunge alipata wapi Mheshimiwa mbunge pesa za kwenda kwenye media house kuanza kuzishawishi media house milioni 10 kila moja ili habari yake ichapishwe? Hela zilitoka wapi Mheshimiwa Spika? Mheshimiwa Spika, nilisema hapa juzi na narudia kwa kifupi sana. Bashe alifanya intervention na serikali kwa lengo la kuwaokoa Watanzania walipa kodi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bashe leo asingefanya juhudi za kuhakikisha taifa linapata sukari, leo tulikuwa tunazungumza bei ya sukari kwenye nchi ilikuwa ifike mpaka 12,000. Nini lengo lake kama haikuwa mipango ya kutaka kuiangusha serikali yetu? Nini lengo lake Mheshimiwa Spika? Kwa kauli hizo Mheshimiwa Spika, ninashawishika kabisa ndani ya bunge hili kwa dhati ya moyo wangu. Mimi Mpina ninamheshimu, hata inbox nilimfuata kwa message. Nikamwambia kakaangu, akaniambia sikiliza point zako, nimesikiliza mwanzo mpaka mwisho.
Taarifa, taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa.
Nimesikiliza mwanzo mpaka mwisho.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Kingu, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Mpina.
Mheshimiwa Spika, amesema hapa kwamba Mheshimiwa Mpina alienda kuvishawishi vyombo vya habari kwa milioni 10 10. Najua maamuzi haya ya kuondoshwa bungeni. Atalithibitia hili bunge hata mimi nikiwa sipo.
Mheshimiwa Mpina, kwanza umesimama kwa kanuni inayohusu kumpa taarifa. Kwa hivyo ukimpa taarifa wewe unajua maana yake nini. Mimi namuuliza yeye anaipokea taarifa yako au hapana. Pungufu ya hapo, kama unakusudia na wewe kutumia kanuni nyingine, tumia hizo, unayo hiyo haki, kwa sababu mpaka sasa hivi bado hujaazimiwa. Kwa hiyo soma hapo kanuni, tafuta kanuni inayohusika, alafu useme hilo unalotaka kulisema. Mheshimiwa
Mheshimiwa Spika, kwanza siipokei taarifa.
Kingu.
Kwanza kitendo peke yake cha kusema anajua maamuzi ya bunge kumuondoa bungeni, ametoa wapi? Where did he get these facts? Mheshimiwa Spika, tuwe serious kwenye mambo serious. Tuwe serious kwa mambo serious kwa faida ya nchi yetu. Mheshimiwa Mpina Amelidhalilisha bunge, sio wewe. Lengo lake pia ni kujenga taharuki kwamba wabunge tulioko humu hamnazo, tunapelekwa pelekwa, hatujui tunachokizungumza. Lakini sisi ni wabunge makini, Mheshimiwa Spika, sio watu wa kupelekwa pelekwa. Intervention ya serikali nilisema juzi, haipo serikali duniani itakayoona abuse ya market inafanyika iache kufanya intervention kwa maslahi ya watu wake. Tunaipongeza serikali kwa intervention walizozifanya, na kubwa, Mheshimiwa Spika, tunaomba adhabu hii iweze kuwa funzo kwangu na kwa jirani yangu akifanya kesho. Tandika siku 15 zilizosemwa kwenda mbele ili kusudi iwe fundisho, tuheshimiane humu ndani na kuheshimu kanuni za bunge. Asante sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana.